Ndugu zangu nyote mnaomwabudu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Mimi ni mwalimu wa Agano Jipya, sio mwalimu wa Torati. Nataka kukufundisha ujue upendo wa kumpenda Yesu hata naye akupende, ajidhihirishe kwako. Uijue kazi ya Mungu inayokupasa kuifanya wewe kama wewe. Maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu kama anavyosema katika ile Mathayo 7:26. Yesu anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Hayo hayo maneno ndo amri za Yesu anayosema katika ile Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 21. Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hizo ni amri za Yesu. Hayo hayo maneno ni sauti yake Yesu mwana wa Mungu, kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 5 na mstari wa 25. Yesu anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Hayo hayo maneno ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu. Kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni sauti ya mwana wa Mungu, ndipo unapokuwa hai. Hayo hayo maneno ndo unabii wake Yesu akiwa kitabu, kama anavyosema katika Ufunuo 22 na ule mstari wa 18. Mwandishi anasema, namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hapo anamsema Yesu kama kitabu. Na ule wa 19 umeandikwa, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki. Yesu ndo kitabu. Naomba uende pamoja nami. Kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ndo kuisikia sauti ya Yesu. Maneno hayo hayo ndo sauti. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Kuto kuyafanya yote ni kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu. Kwa hiyo kuyafanya yote, hiyo ndo kazi inayokupasa kuifanya wewe kama wewe, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ila ninakuomba tu kwamba ungechukua biki unaandika vitabu ninavyo visoma, alafu kitulia nyumbani kwako uchukue hivi vitabu unavisoma, uwe kama mtu anayejiangalizia kwenye kioo. Unapoyasoma haya ninayoyasoma, vitabu ninavyovisema, unapoanza kuvisoma ukitulia, utakuwa kama sawa na mtu ambaye amechukua kioo anajiangalia. Na mara nyingi kioo hakimuoneshi mtu uongo, kama hana matongotongo kimuoneshe kuwa nayo.
Hapana, nakwambia kwamba kuyafanya yote maneno ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Kuto kuyafanya yote ni kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa mfu. Hey, nataka kwanza nikwambie kiongozi uliyenifukuza kwenye jengo lako la kukutania, ambalo mimi wakati wa kuja kwangu hapo nilikwambia kwako kwamba ni taarifa na kukujulisha kwamba nitakuwa ninajikusanya mahali hapa kusikia Biblia inaposomwa. Nilisema mimi sio mshirika wako. Ndio ilipofika Jumapili nipo kusikia Biblia, ukatuma mtu kasema mwite mtoe mama. Nikatoka nikakuta ninakukuta una mwenyekiti. Nikaanza kukusihi, nikasema kiongozi, nisamehe. Nikiwa ninaomba kwamba unisamehe niingie mule ndani kusikiliza Biblia niliyo ulionitoa wakati nipo kusikiliza, ukawa umenitoa nje. Nikasema naomba unisamehe, ukawa hunisikii. Ndio mwenyekiti akawa anakusaidia, akasema mama, umo usiingie tena, ila wewe uje baadaye baada ya ibada. Nami nikasema wewe kiongozi, Petro aliuliza kwa Yesu akasema, ndugu anikose mara ngapi? Anikose hata mara 7 nami nimsamehe? Yesu alimwambia kwamba sikwambii mara 7 bali 7 mara 70. Mimi nikasema kwamba wewe kwako nimekukosea, hii ya leo ni mara yangu ya kwanza, nisamehe. Ukuwa hunisikii. Ndio huyo mwenyekiti akasema, mama, haitakiwi wewe uingie humo tena, uondoke, mtakaa baadaye baada ya ibada. Nikakuuliza kiongozi, nikasema utaniita? Ukasema ndio nitakuita. Nikawa ninaondoka, wala hukuniita wala hukunisamehe. Hapo kuto kunisamehe ulikuwa umeliondoa, hukulifanya. Ulikuwa umeliondoa. Kuliondoa ni kuto kulifanya, na huko huko kuliondoa ndio kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Ni mfu wewe kiongozi, kwa kuto kunisamehe. Tena kuto kusema kweli, umeliondoa, hukuniita baada ya uliposema nitakuita, hukuniita. Hapo hukusema kweli kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Utaratibu Mpya wa Efeso 4:25. Kwa hiyo hukusema kweli hapo, uliliondoa, hukulifanya. Na huko kuliondoa ndio kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Tangu siku ile wewe ni mfu. Kwa kuto kusamehe uliliondoa, hukulifanya, uliliondoa, ulikuwa umeondolewa uzima, ni mfu. Kwa hiyo mimi nilienda kwa mwenyekiti, nikasema, mwenyekiti, na wewe ulikuwa unajua, unasikia wakati ananiambia kwamba nitakuita baadaye, hajaniita. Ndio kaniambia kwamba mama, huyo huyo kiongozi wako amesema eti wewe ukifa hata husika kwenye maziko yako. Nikasema ndio, lakini kufa hatujui nani atakayetangulia. Mi nasema akitangulia yeye kufa, mi nitahusika kwenye maziko yake. Unaonaje mwenyekiti? Mwenyekiti akasema hatukatai mtu, utakuja tu ukawe huru tu kuja. Nikajua kwamba huyu mwenyekiti hata nifukuza kwenye maziko yako, na huko huko kwenye maziko yako najua Biblia itasomwa na nitaisikia. Sitafukuzwa kama wewe ulivyonifukuza kunitoa nje nisiendelee kusikia.
Biblia inaposomwa. Kwa hiyo ninakwambia, kama hutatubu na kuacha, kama hutatubu na kuanza kusamehe, kama hutatubu na kusema uongo na kuacha kusema kweli, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Ndipo ninapokuja kwako kiongozi unayetumikiwa, kama hutaacha kutumikiwa na kama hutaanza kutumika, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, kama hutatubu na kuanza kutumika, ndio nakwambia kwamba watu wa Ninawi watasimama kukuhukumu kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, kama hutatubu na kuanza kutumika. Watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Nikwambie wewe unayesema kwamba mnaweza mkawa mupo kujenga jengo la kukutania, ukadhani upo kufanya kazi ya Mungu. Nikwambie, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Inawezekana hapo wapo viongozi, sio watumwa, wapo kujenga hilo jengo. Wapo hata wanaozini moyoni wala hawatubu, wapo kujenga jengo hilo, lakini hao wote ni wafu. Kazi ya Mungu hawafanyi wafu wa jinsi hiyo. Na hilo jengo wala sio nyumba ya Mungu. Kama hivi siku hizi kusema kwamba usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu, wakizani jengo la kukutania ni nyumba ya Mungu. Wala nyumba ya Mungu, Mungu hakai katika nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Haya, ukasome Matendo ya Mitume sura ya 17 na uanzie mstari wa 24 mpaka wa 25. Ujue kwamba yeye hakai katika nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Je, mnaposema kwamba hii ni nyumba ya Mungu, usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Mungu, nyumba ni nyingi na Mungu ni wengi wanaoishi katika nyumba hizo. Hayo yote hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kusema kwamba eti jengo la kuabudia ni nyumba ya Mungu. Hayajaandikwa katika vitabu vya Agano. Unapoyafanya hayo umeongezewa mapigo, kwani umeyaongeza. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo, bali kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai. Maneno yote ni sauti, maneno yote hayo ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Mungu akusaidie, acha kuyafanya yasiyoandikwa. Tena nimekwambia kwamba matoleo yote yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya achana nayo, achana nayo. Tena katika vipindi vyangu nimesema hivi, unaposoma Biblia, vitabu vya Agano la Kale, soma tu, usiyafanye kama ulivyoyasoma. Ni vitu viwili tofauti, ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Amri za Yesu na amri 10 za Musa hazichanganywi, ni vitu viwili tofauti. Ndio unapoyafanya ya Agano la Kale na unayafanya na ya Agano Jipya, unajaribu kuchanganya, ndo unaongezewa mapigo. Hayachanganywi, ni vitu viwili tofauti. Mungu akusaidie sana. Yafanye yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, Yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale achana nayo kuyafanyia. Huu mfano nimeutoa, wewe kama umenisikia kwenye YouTube, nimeripoti vipindi vyangu vingi, nimesema mfano huu. Kama unaendelea kunisikiliza utakikuta kipindi changu ambacho nimesema kwamba kuyafanya ya Agano la Kale ni kuyaongeza, kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya ni kuliondoa, na huko kuliondoa ndio kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu ni mfu. Na kuomba nipate sana unielewe. Siku hizi ni mambo mengi ambayo tumeenda kinyume, tumekuwa wafu kwa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima, kwani huisikii sauti ya mwana wa Mungu. Kama huwapi watu vitu, huisikii sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu, kwani hilo limeandikwa katika kitabu cha Utaratibu Mpya, Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa, na huko kuliondoa ndio kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu. Kama huendi kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawa, kama hulifanyi hili, umeliondoa. Hulifanyi, umeliondoa, na huko kuliondoa ndio kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu hapo ulipo. Hapo ndipo ninapokuambia kwamba kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu cha Utaratibu Mpya, kuto kulifanya huko ndio kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa mfu. Hivyo u mfu kama huendi kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao, hicho imeandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Yakobo 1:27. Kama hulifanyi hili, umeliondoa. Kama hulifanyi umeliondoa, na huko kuliondoa ndio kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Hapo ni mfu kwa kuto kulifanya hili. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie wewe kama wewe, achana kusema sisi katika dhehebu letu tunayafanya haya, sisi katika dini yetu tunayafanya. Nakwambia Mungu hakuumba dini, Mungu hakuumba dhehebu, Mungu alikuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Unapaswa kuijua kazi moja ile ya kuyafanya yote maneno, ndio kazi ya Mungu inayokupasa kuifanya wewe kama wewe. Huko huko kuyafanya yote ndio utakatifu. Ndio utakatifu ambao katika Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14b. Kwanza A imeandikwa hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hiyo ni A. B yake inasema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Inasema huo huo utakatifu wa kuyafanya yote, kwani kuyafanya yote ndio Yesu atajidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndio utakatifu. Kuyafanya yote ndio kumpenda Yesu hata naye akupende. Kuyafanya yote ndio kumsikia Yesu aliye neno, na Mungu aweze kukuangalia, kama anavyosema katika ile Isaya 66 mstari wa 2b. Mungu anasema, lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, atetemekae, alisikiapo neno langu. Yesu ni neno la Mungu. Kama unayafanya yote, unamsikia Yesu, na Yesu ndiye neno la Mungu. Na kuomba unipate hapo ili uweze kujihami kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, ujue kwamba huku ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata niwe hai. Kuto kuyafanya yote ni kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Ni mfu. Ni mfu wewe kama wewe, achana kusema sisi. Maana Mungu ndiye shahidi wa roho yako, ndiye shahidi wa kutambua jinsi ulivyo. Yeye Yesu ni Mwokozi wa wenye mwili wote, ni Mwokozi wako.
Kuyafanya yote ndio kuokolewa. Kuyafanya yote ndio kuokoka. Usije ukasema uongo, nimeokoka. Nimeokoka, mwongo. Katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 4 na wa 5 imeandikwa hivi: yeye asemaye kwamba namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Na kweli ni Yesu. Bali yeye alishikaye neno, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Na katika hili twajua ya kwamba tumo ndani yake. Amri ni yale yale maneno, kuzishika ni kuyafanya yote. Kuto kuyafanya yote, wewe hujaokolewa, ni mfu. Ni mfu, hujaokolewa kuto kuyafanya yote. Acha kusema nimeokoka, umeondolewa. Hujaokolewa, umeondolewa kwa kuondoa kuto kulifanya. Mungu akusaidie sana, muendelee kukutafakarisha haya. Mungu anakupenda. Mungu hataki upotee. Kuyafanya yote ndio kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele katika yeye. Kuyafanya yote ndio kumwamini. Kuyafanya yote ndio kumsikia Yesu. Ndugu yangu, nisikilize. Kumsikia Yesu ni kuyafanya yote maneno aliyoyasema katika vitabu vya Agano Jipya. Na kumbuka kwamba wanafunzi watatu Yesu alikwea nao pale mlimani, alivyoanza kubadilika na kung'aa, walikuwa wingu kubwa limewafunika. Hao wanafunzi watatu, munisikilize sana, nawe ni mwanafunzi wake. Walisikia sauti kutoka katika lile wingu likisema, huyo ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kumsikia yeye ni kuyafanya anayokwambia. Wanafunzi wa Yesu wale watatu, wa kwanza walijua kumsikia Yesu, na wewe unapaswa kumsikia Yesu. Kumsikia Yesu ni kuyafanya anayokwambia katika vitabu vyake vya Agano Jipya alilofanya pale msalabani. Ndugu yangu, kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huisikii sauti, ni mfu. Naomba ungejikwamua mapema, uanze kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Utubu, uanze kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Kama hutatubu na kuanza kuyafanya yote, kama hautatubu na kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. We tubu, kutubu, tubu, tubu. Yesu ni Mwokozi, anapenda uokolewe. Mungu anawapenda watu wote waokolewe, lakini kuna sababu za kuzifanya ili uokolewe. Huko ndo kuyafanya maneno yote yaliyoandikwa. Hiyo ndo kazi ya Mungu inayokupasa kuifanya, ni kuyafanya maneno yote. Mungu akusaidie sana. Hii ni huruma, ni upendo wake kukujuza haya, kwamba ujijue kwamba hapo ulipo ni mfu, kwani huyafanyi yote, huisikii sauti ya mwana wa Mungu. Ujijue kwamba ni mfu, ujijue kwamba ni mfu. Hata kama unasema nimeokolewa, hapana, hujaokolewa, umeondolewa. Umeondolewa uzima, ni mfu kwa kuondoa kutokulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya, utaratibu mpya uliofanyika pale msalabani. Na kuomba, nataka nikukumbushe kidogo. Yesu ndiye aliyelifanya agano jipya pale msalabani.
Kwa sababu Yesu wakati amekuja katika mwili, siku moja alikuwa na wanafunzi wake. Wanafunzi wake walienda mjini kununua chakula. Walipotoka mjini kununua chakula, wakamwambia, Rabi, ule. Yesu akawaambia, mimi nina chakula msichokijua ninyi. Wanafunzi wake wakasemezana, kuna mtu amemletea chakula? Yesu akasema, chakula changu nacho ni hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Ndio Yesu siku ya pale msalabani, wakati yupo sasa kufanya mapenzi yake Mungu pale msalabani, kabla ya kuinama kichwa chake chini, kabla ya kuisalimu roho yake, alikuwa amesema imekwisha. Alikuwa akisema kazi ya kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kukuu pale msalabani. Na hii unaweza kusoma hii ya chakula ambacho aliwaambia wanafunzi wake, unaweza kusoma Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 31 hadi 34. Na huku kuinama chini wakati yupo kulifanya agano jipya pale msalabani, unaweza kusoma Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 30. Hapo ukasome, utajua jinsi Yesu alivyolifanya agano jipya pale msalabani, akaimaliza kazi. Alimaliza kazi pale msalabani. Hapo nimekufundisha ujue kwamba Yesu kumbe alilifanya agano jipya ili linaloendelea. Maana katika vipindi vyangu nimesema kwamba kitabu cha Malaki ni mwisho wa agano la kale lisiloendelea. Nimesema kitabu cha Mathayo ni mwanzo wa agano jipya linaloendelea. Mungu akusaidie. Ndio nimesema kwamba matoleo yote yaliyokuwa yakitolewa kabla ya Yesu kulifanya agano jipya, achana nayo. Unapotoa hayo, basi unaidharau kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani ya kulifanya agano jipya na kulifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Kuwa kuukuu unaweza ukasoma Waebrania sura ya 13 na sura ya 8 na mstari wa 13. Asante, nashukuru kama umenipata. Nikwambie, nitaje namba yangu 07 53 96 91 99. Nipigie uulize maswali, maana nimekwambia kwamba mimi ni mwalimu wa agano jipya, sio mwalimu wa Torati. Naenda kumshukuru Mungu. Baba yangu aliyeniumba, Baba yangu aliyenifinyanga, Mungu wa kutenda makubwa siku hadi siku. Asante kwa siku hii ya leo, maana ni tarehe mpya ambayo toka utotoni mwangu sijawahi fika. Umeruhusu niwe mzima, hakuonekana mpinzani wa kukupinga nisiwe mzima, wakati wewe umeruhusu niwe mzima. Hupingwi jambo lolote ukitaka kulifanya, na jambo hufanyika vile vile kama ulivyokusudia. Asante kwa sababu umenena. Wewe ni Mungu wa kushangaza, matendo yako ni makubwa Mungu. Asante mfalme kwa kukichagua kinywa hiki kwamba ukitumie mfalme wangu. Hebu sasa msikizishe kila mtu, mtafakarishe Mungu aliyoyasikia wakati unayanena. Wewe ni Mungu, unastahili kwa kila jambo na kwa kila tendo. Nashukuru kwako Mungu wangu, nashukuru kwako. Shukurani zangu ni fupi, zinapelea kwa matendo yako makubwa Yesu. Matendo yako ni makubwa. Wewe ni muombezi wetu unayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Asante Mungu kwa kuwa umesikia, hujawa mbali nami usiweze kusikia niombapo au nishukurupo. Uko jirani mno, uko jirani. Asante, ninakushukuru katika jina lako Yesu Kristo tuliopewa kuokolewa kwalo. Amen.